Mwambie aache njaa.
Lakini kocha Fadlu unamzungumziaje?
Kama kawaida, kocha mzuri anafanya kazi nzuri na nini, mambo mazuri sana.
Ndugu yangu Mzaramo, weka gia kidogo. Weka gia kidogo. Weka kidogo. Weka gia kidogo.
MZARAMO, imekuwa mbinde sana kupata matokeo ya leo dhidi ya Coastal Union. Pengine ugumu ulikuwa wapi kwa namna ambavyo umetazama kikosi chako?
Hakuna mbinde, si tumewafunga au hamjaona?
Moja tu.
Mapema sasa moshi. Mbona juzi hajasema Yanga
Tegemea mpate magoli matatu manne.
akafunga mtu umemfunga. Na amekuja anataka kitu kubwa, lazima aje kupambana. Kwa hiyo amekuja kupambana, amefanywa anavyotaka. Lakini
Tegemea ushindi wa goli moja. Tegemea ushindi wa goli moja.
enda wapi? Hata ingekuwa 10 haina faida. Ina maana ushindi tuliopata hivyo, uzuri kwamba rotation ya kikosi, unaona kikosi kimebadilika na imeingia kipindi cha pili kikosi kimebadilika na kila mchezaji anayoingia anapambana, anacheza vizuri. Watu wamefurahi kuwaona kila mchezaji anayocheza. Leo watu wamemwangalia Valentino Mashaka, umeona katika ule muunganiko akiwa na Sare Karabaka, lakini Edwin Chazi Barua, umeona zikipigwa sambusa twende tuondoke, watu wanaondoka. Kwa hiyo watu wameburudika na kocha amejifunza kwamba kuna vitu gani vipo katika hawa wachezaji. Kwa hiyo kila ukiangalia kikosi cha Simba kila mchezaji mzuri.
Kuna kitu nataka nifahamu. Mmetengeneza nafasi nyingi lakini mnapoteza nafasi. Kuna haja ya Simba Sports Club kuongeza mshambuliaji?
Uko sahihi sana, uko sahihi sana. Unajua Simba imetoka kwenye wachumia tumbo, tumetoka kwenye wachezaji waliokuwa sio waaminifu. Sasa tumekuja kwenye kikosi kipya. Kwa hiyo kikosi hiki lazima tukae kidogo, wiki moja, wiki mbili, ili wachezaji waanze sasa kuonana, timu iwe na pamoja, uwe na mchezo wa pamoja. Hata mechi na Ngogwe umeona kipindi cha kwanza watu wote walikaa jukwani wanabinyashua, tunawatafuta tu, lakini kule mbele unaona goli hatupati, lakini tulikuwa tunaingia mara kwa mara. Kwa hiyo ina maana mwalimu atarudi kwenye uwanja wa mazoezi, atakapokaa ataangalia nani na nani anaweza kumfaa, basi utaona anaingia kwenye kikosi cha kwanza na tutapata magoli mengi. Lakini nina hakika Simba hii unayoiona kila mchezaji yuko moto, basi tutafanya mambo mazuri kabisa.
MZARAMO wanatamba huko, wanasema mmecheza kawaida leo, wanatamba, wanasema mmecheza kawaida.
Sasa wao siku yao wao walivyoshinda moja nao walicheza kawaida au ilikuwaje? Si ulikuwa unaona wazee wao wote hawaonekani? Mpira ulikuwa umeona hatujakamiana, tumeenda kuwaonyesha boli la watoto likoje.
Kamiana kiufupi.
Si ndio maana wakapaki basi wanacheza counter. Walivyobahatika ile moja basi ndio ikawa ile ile na si kingine. Lakini umeona balaa lilokuwa linakwenda, tunaenda hata mwamuzi umeona penati zipo anakausha na nini. Kwa hiyo hiyo ndio Simba.
Striker level vipi? Striker level Steven Mukwala.
Bado kuna wengine nao watakuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo muwe na subira. Kuna mwingine pia atakuja kuongeza nguvu.
Mtani alibahatisha na wewe leo umebahatisha.
Kumfunga Kosti? Kosti sinampiga kila siku mimi. Mimi mechi mimi sikuitolea macho. Ndio maana kwa
Umesema goli moja.
Mtani ina tofauti.
hayo maneno mengine sasa. Mwanzo ulisema moja ndogo. Kwa hiyo moja ndio hilo hiyo. Mimi nimekuja nimewafunga, nimeenjoy.
Kesho ya Simba unaiona vipi kesho ya Simba kwa namna ambavyo wamecheza leo?
MZARAMO
Kwa balaa, si wale wazee wote nimetoa na wabadhirifu wote nimewatoa.
Bwana.
Nimekuwa na kikosi kila mchezaji anataka nafasi.
Hapana MZARAMO.
Saleh Ali Karabaka, si umeona leo?
Bwana. Watakuwa hatari hawa.
Balaa la Karabaka umeliona we? Yule mtoto alikuwa hajacheza mechi na Yanga, yule mechi na Ngogwe angewaua. Yule mtoto ana kasi, akigusa kaachia, akapita huku kakupa pale, niwekee huku nikimbie.
Bwana. Karabaka huyo.
We bwana we, tema mate chini.
Yaani chanzo huwa.
Kila mchezaji sasa hivi ana kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunapoelekea kuijenga Simba itakuwa nzuri na kwenda kuchukua zote. Msione kwamba yeye kapita kwenye hii. Hata sisi mwaka jana kama mnakumbuka tunaanza ligi Tanga kule alikuwa, lakini galauza nikaibeba ngao yangu nikaweka kwa pani. Kwa hiyo yeye kama anakwenda namfunga Azam anachukua ngao, hilo lisikusumbue. Tutakwenda kwenye ligi, ndio inakwenda kwenye ubaya ubwela. Ubaya ubwela upo kwenye ligi yote.
Sio ngao.
Yako
Sio ngao, sio Simba Day.
Mavambo umemwona?
Ubaya hatari sana. Mamuona lake. Lakini kwa nani kocha akamwambia pumzika nimuingize na wenzako pia.
Umemwiba yule msimu ukuja.
Hela wanayo. Hela wanayo.
kwa
Na pia atashinda. Nipo ninaangalia.
Dua lako, dua.
hauna upande.
Dua unalipeleka wapi?
Dua siku zote huwezi kumuombea kunguru, unamuombea binadamu mwenzio. Kuna binadamu mwenzangu, siwezi kumuombea kunguru.
Kunguru si ndio jezi zake, haujaona zile weupe na wa Zanzibar?
Ndio maana umevaa jezi ya blue.
Nyeupe na mweusi, sio nyeupe na nyeusi. Sasa wametoka kwenye rangi wamehamia kwingine. Kwingine Kaizer Chiefs. Siwezi kumpa
Mechi mbili hizi.
toka juzi tumetoka Simba Day tumefunika, kwa hiyo watu kidogo watoka. Kwa hiyo uwanja hata wao si umeona leo mechi kubwa finali. Unaona tu, la hata huku nje nje si unaona kama jangwa. Au hamuoni hamuangalii kama jangwa.
Kwa nini sasa wakati wanafanya vizuri?
Sijui, lakini wewe si umeona msimu ule wa mwaka jana uloisha. Uloisha kwenye mapato nani alikuwa yuko juu?
Mnyama.
Lakini Simba alikuwa uwanjani, si mashabiki wameambizana wasije uwanjani. Kisa kikosi akifanyi vizuri. Kikosi kile wabadhirifu walikuwa wengi.
Sasa msimu huu
Timu unaiona inacheza na Al Ahly mbili, lakini akija kucheza na Joshua Shujaa. Lakini wakicheza huko unaona balaa.
waliwafanya vibaya.
Ubadhirifu tumepigwa babu.
Ule ubaya mnaulipa kwa nani?
Babu tumepigwa, ubaya tumefanyiwa.
Mnaulipa kwa nani sasa msimu huu?
Ndo tumekuja, ligi inaanza, tunashukuru Mungu, kila atakayekuja ataona atakachokipata.
Kwa kiwango kile kile mlichofanywa mwaka jana mtakirudi.
Sasa hivi tumekuja upya kabisa, kila mtu hata wao wenyewe unajua wanaogopa. Kila mchezaji ana uwezo mkubwa sana. Umeona leo beki yule nani amekaa nje, Karabu Shabu kakaa nje, lakini umemuona aliyokuwa amechukua yule amekaa amezima vizuri sana. Kwa hiyo ina maana ndio ukubwa, ukimweka huyu anakufanyia kazi ile ile, huyu ile ile. Valentine Nauma kaingia kipindi cha pili, umeona akanya moja ya maana, lakini kipa umahiri wake kaenda nayo chini. Hii Simba sasa hivi kaka tema mate chini.
Mtapata kisukari nyinyi.
Watu wote watafurahi, mashabiki zangu watafurahi wote.
Mtapata kisukari kwa Simba hii.
Kisukari hatupati kwa sababu hatuli sana sukari.
Si raha.
Ukipata kisukari utakuwa na shida. Haitakiwi kisukari.
Na nyinyi mnataka mkishamaliza furaha mnarudi nyumbani.
Unatakiwa furaha zizidi tu. Unarudi nyumbani. Sasa ukiwa na kisukari nyumbani utakaa we?
Sema Debora yule balaa sana.
Sio Debora, kila mchezaji balaa. Agosti.